Tunataka tuitengeneze hii hapa, na ndiyo maana katika lile jengo la abiria Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza na mkuu wa mkoa, lile liko kwenye mpango. Lakini niwaombe na ninyi halmashauri ya jiji la mji wa manispaa ya Mwanza, mko milioni ngapi hapa mkoa mzima hapa? Milioni 3,700,000. Huo mnakusanya kiasi gani kwenye halmashauri? Wakurugenzi njoni hapa. Hebu kaa tu hapo, mimi nitawauliza wakurugenzi wote. Wewe ni mkurugenzi wa wapi?
Mheshimiwa Rais, mimi ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza.
Wewe ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Wewe?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naitwa John Paulo Wanga, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Wewe Ilemela, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Kisena Mabuba, mkurugenzi wa halmashauri ya Misungwi.
Ehe, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Lutengano Mwalwiba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu.
Ehe, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Crispin Matthew Luanda, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Buchosa.
Ehe, wewe?
Mheshimiwa Rais, naitwa Esther Chaula, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Ukerewe.
Ehe, na wewe? Wewe wa Sengerema, nimekuona leo. Ehe. Sasa nataka niwaulize, Ilemela mnakusanya kiasi gani kwa mwaka? Kwanza bajeti yenu ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, halmashauri ya manispaa ya Ilemela imeidhinishiwa kutumia kwa mwaka wa fedha ujao 2019 2020 shilingi bilioni 67.
Bilioni 67.
Ndiyo.
Haya, umesema vizuri, sogea hapa. Wa hapa Mwanza mwingine
Mheshimiwa, bajeti yetu ni bilioni 89.
bilioni 89, yule bilioni 67. Mwingine wa hapa hapa Mwanza ni wawili. Ninyi kaeni tu pembeni huko. Sasa hawa wana bilioni 80 na ngapi? 87 na bilioni 60 na ngapi? Mmeshindwa kutenga hata bilioni moja moja ya kujenga jengo hapo. Sasa nataka kuagiza, wala usihangaike kusema ninyi si ndio mimi niliwateua. Na waagiza tu, katengeni fedha angalau kila manispaa bilioni moja moja. Lile jengo litakuwa la bilioni 2, muanze kujenga pale jengo, kwa sababu katika jengo lile manispaa ninyi mnakusanya ushuru, kuna percentage ya fedha zinaingia pale. Kupanga ni kuchagua. Zile fedha zimetolewa zingine na serikali kuu, nasema uongo? Sasa kama zimetolewa na serikali kuu kupitia madiwani wenu, kapitieni bajeti yenu upya tena bilioni mbili mbili mko nikoya. Manispaa ya Ilemela bilioni 2, manispaa ya jiji, manispaa ni ngapi? Ni moja tu, na ya jiji. Haya, mkatenge bilioni mbili mbili, au wewe bilioni 2.2 wa jiji. Mwenye bajeti kubwa ni nani? Wewe bilioni 2.2, huyu bilioni 1.8, ili zipatikane bilioni 4. Nataka mwezi huu, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 15, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkalisimamie hili, mtumie force account, muanze kujenga jengo zuri. Unajua saa nyingine mambo tunayo hapa hapa, una bilioni 67, una bilioni 80 na kitu, mumeshindwa kuliona ninyi ni jengo ni la maana, wakati mnakusanya mapato tatu. Ninyi wengine wa manispaa ndogo ndogo, nendeni tu mkakae, hamna mabaya. Hawa wakapange na majengo lile lianze kujengwa. Tunataka ndege zitakapokuwa zinakuja hapa, lile jengo liliopo mliache, mfanye extension, na mnaweza mkaunganisha tu kutoka kwenye lile jengo liliopo mkasogeza hivi. Nunueni matofali, Yarazeni ya kwanza, mengine yasimamisheni, wekeni bimu moja, piga vioo, mmeshamaliza nyumba ya wasafiri. Tumeelewana wakurugenzi? Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa usimamie hilo. Haya, nendeni mkakae, kapitisheni kule kwa madiwani wenu, lakini hili mkalifanya. Kwa sababu kupitia lile jengo watu wanaopita pale wanaingiza mapato kwenye manispaa. Biashara ni mipango. Bugando oye! Bugando safi! Jamani, hilo si tumelimaliza au nimefanya dhambi? Baba Askofu nisamehe hapa hapa kama nimefanya dhambi. Lakini kikubwa ninataka watu waende mbele.
Kituo bora cha matangazo. Kituo bora cha matangazo. Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.